Paulo anasema kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu Injili ina uwezo wa Mungu. Unapompelekea mtu habari njema, umepeleka uwezo wa kiungu, umepeleka neema ya kiungu ndani ya maisha yake, umepeleka uzima kwenye maisha yake. Kwa hiyo unapoona haya kupeleka habari njema, ina maana kwamba kuna watu wataendelea kufungwa, kuna watu wataendelea kumtumikia shetani, lakini utakapoambia habari njema, kwa sababu Injili inaleta wokovu kwa kila aminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Mgiriki pia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hutakiwi kuona aibu kupeleka habari njema. Unatakiwa uvue vazi la kuona aibu. Unajikunguta kabisa, unasema leo Jumatatu au Jumatano napeleka habari njema nyumba kwa nyumba, na naenda kushuhudia. Unafika unapiga hodi, nimekuletea habari njema, Yesu anakupenda. Yesu unamwambia habari njema. Unatoka hapo unaenda kwa mwingine, unatoka hapo unaenda kwa mwingine. Ngoja nikwambie kitu, unapoacha aibu, Mungu anakufungulia mlango, Mungu anakufungulia njia, na unabaki unashangaa, unabaki unashangaa. Kwa nini umeacha aibu?